Kutokana na misako hiyo ambayo inahusisha askari wengi wa doria za magari na doria za miguu, ndugu waandishi wa habari, tumepata mafanikio makubwa katika kuzuia na kudhibiti matukio ya kihalifu katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Tumefanya hivyo baada ya kufanikiwa kuwatia mbaroni washukiwa mbalimbali wa matukio ya kihalifu katika operesheni hizo ambazo zimefanyika kwa takriban ya kipindi cha wiki moja na mpaka sasa bado zinaendelea. Hivyo jumla ya watuhumiwa sasa kwenye hizo operation zetu, watuhumiwa mbalimbali 335 wameweza kukamatwa, ambapo watuhumiwa 133 wamehojiwa na kufikishwa mahakamani na watuhumiwa 220, 202 bado wanaendelea kuhojiwa katika vituo vyetu vya polisi, na uchunguzi utakapokuwa umekamilishwa dhidi yao wataweza kufikishwa mahakamani kutokana na makosa ambayo watabainika kuyatenda. Ndugu zangu waandishi wa habari, katika misako hiyo ambayo inaendelea, tunachukua nafasi hii kutoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu katika mitaa yao, katika kata zao, katika vijiji vyao. Taarifa hizo zitaratibiwa vizuri na zitaingizwa katika mipango kazi yetu kwa ajili ya kufanyiwa kazi, ikiwa na maana kuwakamata wale wote wanaotuhumiwa katika matukio ya kihalifu na kuwafikisha katika vyombo vya kisheria. Lakini lingine, nichukue nafasi hii kuwaomba wenyeviti wa serikali za mitaa ambao katika kipindi cha wiki nzima hii tumefanya nao kazi kwa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwabaini vijana wanaojihusisha na uvutaji wa bangi, madawa ya kulevya kwa ujumla, lakini vijana wanaojihusisha na matukio ya uporaji wawatolee taarifa kwa askari wetu wa kata walioko katika maeneo hayo, ili tunapopanga mipango kazi yetu ya kioperesheni waweze kufikiwa na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.